Kwema?
Fresh.
Uko vizuri? Mbona unachanganya madawa tena?
Safi kabisa. Niko fresh.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Bwana, dabi ya pili mfululizo leo mnapoteza. Tutamani kusikia hisia zako juu ya hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu yenu.
Yaani ukitaka kusikilizia hisia yangu, inawezekana hata mwenyewe kuambukiza ugonjwa. Hisia yangu mimi iweze kawa nzuri. Kwa sababu hii ni dabi na sisi ni watani. Au sio bana? Kila shabiki wa Simba anaumia na haya matokeo. Na sio matokeo kwetu sisi mazuri. Na sio dabi tu, tumepata sare 4. Kwa hiyo kwetu sisi unakuwa ni mwendelezo mbaya. Lakini ukiangalia kwa mechi ya leo jinsi ilivyochezwa, unaona high quality wachezaji wetu na wachezaji wa mtani. Wa mtani wamekuwa ni bora kuliko wachezaji wetu. Kwa hiyo cha msingi ni kwenda kufanya usajili ambao ni mzuri, lakini tunaweza tukaongea makubwa na yakawa wakati mwingine yakaleta matatizo. Bila shaka tumekuwa na mwendelezo sisi mashabiki wa Simba kuwalaumu viongozi wetu kwenye masala ya kuiongoza timu, kuimanage timu. Hakika sisi viongozi wetu hatuna imani nao katika usajili ambao wanatufanyia wachezaji. Ni wachezaji ambao wanakuja kucheza Simba wakiwa wana viwango. Kwa mfano unamwangalia kama Saido, inasemekana mkataba wake acheze sio dakika 45. Saido unamuona uwezo umeisha, lakini fullback namba 2 umemuona. Au sio bana? Uwezo wake ni mdogo. Sasa unaangalia kwa nini? Toka huu ni msimu wa tatu hatujabeba ubingwa na msimu huu sasa unaondoka kwa sababu mtani akatuzidi pointi nyingi zaidi ya pointi 12, si ndio hivyo? Sasa una uwezo wa kwenda tena kushinda naye kufika hapo. Maana yake sasa malengo ya viongozi wetu hii timu ni kuishusha kwenda kucheza championship. Simba sasa hivi barani Afrika inashika namba 5. Sasa kama Simba imeweza kujitafuta, ikajipata, ikafika namba 5, kwa nini unashindwa kuibosti kufika hapo? Sasa tunachowaomba sisi viongozi, kwa sababu sisi tushazoea kukamatwa na tutaongea, tutakamatwa, tutawekwa ndani, tutazamiwa, tutarudi nje, kwa sababu sio hujuma wala sio jinai. Tunaongelea mapenzi ya klabu yetu. Maisha naona wote ni wa Tanzania, akiwa umekuja kuitazama Simba, lakini muendelezo wa Simba unakuwa sio mzuri. Lakini tunachokitaka sisi mashabiki, kama mwekezaji Mo Dewji atoi pesa, atoke. Mimi sitoi pesa. Kama anatoa pesa atoke bwana, mimi watu wangu niliowaweka ndani ya klabu ya Simba, mimi nawapeni pesa ya usajili. Kama mwenyekiti Tuageni apewi pesa ya usajili, atoke bwana, mimi mwekezaji atoi pesa kwangu, ndio maana mimi nafanya usajili wa kimchongo. Mo Dewji yeye ana asilimia 49, lakini klabu ina asilimia 50 na ngapi na moja. Maana yake klabu ndio yenye mandate kubwa kuliko mwekezaji. Sasa kama mwenyekiti Mangungu ambaye yeye sasa ndiye ana manage mali zote za klabu, hakuna pesa inayotoka kutoka kwa mwekezaji kuingia ndani ya klabu. Au bana, atoke aitishe mkutano. Bwana, mimi kama mwenyekiti mlionipa dhamana, mimi hakuna pesa ndio inatoka kuingia kwenye mfuko wangu mimi kufanya usajili, na ndio maana tunaleta wachezaji wa kimchongo. Kwa hiyo sisi tunachowaomba sisi, bila kutumia nguvu sana, tunaomba viongozi wetu wajiuzuru, watoke kwenye madaraka ya Simba, waje viongozi wengine waweze kuiongoza Simba, waweze kufikia pale. Lakini pia serikali ipo inaweza ikatusaidia sisi mashabiki wa Simba na au muendelezo wa kulalamikia viongozi wetu. Kama kuna matukio ambayo ni mabaya yanatendeka ndani ya klabu ya Simba, TAKUKURU ipo. Kwa nini siende kachunguza pale kuna matatizo gani? Kwa sababu kila msimu tunafanyia usajili ambao haukizi vigezo, au wachezaji wanaosajiliwa hawana kaliba ya kuchezea klabu ya Simba. Mimi blaza naongea na uchungu kwa sababu mimi ni shabiki ambaye nina halali, nina kadi ya ushabiki. Nina kadi, siongei kama shabiki kutoka mtaani, naongea kama shabiki kindakindaki na mpenzi wa Simba ambaye nina maumivu ya Simba, ambaye yani sio nikwambie vipi. Kwa hiyo haya maumivu tunayopata sisi, itafika wakati sasa mashabiki wa Simba uwanjani sisi tutakuwa tuji. Kwa sababu ili uwekeze Simba ama Yanga lazima mwekezaji yote duniani anawekeza kwenye klabu kubwa, kwa sababu biashara yake itauzika, itatangazwa. Ushafahamu? Asa kama wewe unadharau mashabiki, uhitaji kuwasikiliza na kuwakamata kuweka polisi, unategemea nini? Hii klabu wakiacha leo mashabiki, Mo hawezi kuwekeza tena pale, ataondoka.